Na mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, kama unavyoshuhudia ni moto unateketeza mabweni pamoja na ofisi za Mivumoni Islamic Seminary ambayo ipo ndani ya msikiti wa Mtambani. Ungana nami katika tukio hili tuweze kukuletea yaliyojiri pamoja na mashuhuda waliokuwa karibu na eneo hilo watueleze ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea katika msikiti huu. Kama unavyoona, hii ndio hali ilivyokuwa baada ya moto huu kuzimwa kwa ushirikiano wa jeshi la polisi la zimamoto, lakini pia na waumini wa msikiti huu waliojitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba moto huu hauleti madhara makubwa zaidi.
Naitwa Mohamed Awadhi, ni kaimu mkuu wa shule. Na kuhusiana na tukio la moto ambalo limetokea katika kituo chetu, ilikuwa ni muda wa, kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba tukio lilitokea wakati wa alfajiri, wakati waumini wanajiandaa kwa ajili ya kuswali swala alfajiri, ndipo tukio la moto lilitokea. Na hili tukio limetokea ndani ya mwezi wa 8, hili tukio la pili, kwa sababu tukio lingine lilitokea tarehe 4 ya mwezi huu wa 8. Na ni tukio la pili ndani ya mwezi huu wa 8, lakini pia ni tukio la tatu kwa sababu mwezi wa 7 pia liliwahi kutokea tukio kama hili la moto katika kituo chetu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado haijajulikana kwamba hasa chanzo cha matukio haya ni kitu gani. Wakati tukio linatokea, wanafunzi walikuwa bado hawajafika shuleni, lakini pia hawaishi kabisa hapa katika kituo. Wanafunzi wanaishi majumbani na wengine wanaishi kwenye baadhi ya wazazi, kwa sababu baada ya tukio lile la pili kutokea, tuliamua kufuata ile agizo la serikali kwamba wanafunzi wasilale shuleni.
Mimi naitwa Hatim Cheucheu Hungu na ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa maeneo haya ya Kinondoni mjini.
Naam, mwenyekiti, tumepata taarifa ya kuungua kwa shule ya Mivumoni Islamic Seminary. Na wewe kama kiongozi wa usalama wa serikali ya mtaa unalizungumzaje jambo hili?
Jambo hili kwa kweli ni la majonzi na masikitiko na linatuhuzunisha kwa sababu linatokea sasa ndani ya miezi miwili kwa mara ya tatu mfululizo.
Naam, hebu tueleze sasa ni kwa namna gani nyie mmeshughulika nalo ili kuhakikisha kwamba angalau shule hii inakuwa katika hali ya usalama zaidi tofauti na huko mwanzo baada ya moto huu.
Ya moto wa kwanza, kusema kweli, tulijaribu kushauriana na wakurugenzi wa ofisi ya wakurugenzi wa shule kwamba ingewezekana waongeze walinzi au wafunge CCTV, na wakasema watalifanyia kazi. Moto wa pili navyo tukashauriana hivyo hivyo, lakini kwa bahati mbaya kabla hawajaanza kuchukua hatua hizo, leo umetokea moto, na bahati nzuri mimi mwenyewe ni muumini wa pale, nasali pale, na moto unaanza, mimi nilikuwepo. Naingia msikitini tu, nikakutana na vijana wanatoka wanakimbia wa kike wakilalamika kuna moto, na tazama juu kweli tukaona moshi unafuka, tukajua kuna moto. Kwa kweli bado sijapata taarifa kamili kutoka kwenye vyombo vya usalama, lakini kawaida kama kawaida, bahati nzuri viongozi wa usalama wote walikuwepo wa kata, viongozi kutoka maeneo mbalimbali, ikiwepo polisi, fire na wilayani alikuwepo hata mkuu wa wilaya, alikuwepo dasi wa wilaya, na tulishirikiana kwa pamoja katika kuangalia tatizo linatokea wapi. Kilichotokea tu ni kwamba binafsi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nilijaribu kumshauri mkurugenzi wa shule kwamba tujaribu tukae kama wana Kinondoni, kama watu wa maeneo haya na waumini wa, tujue hili tatizo linatokea wapi na chanzo ni nini, kwa nini moto unarudia mara kwa mara katika msikiti huu wa Mtambani na haswa katika mabweni ya wanafunzi wanaosoma pale.
Ungana nami tuweze kusikiza maoni ya waumini ambao wapo katika msikiti huu, watueleze yao yaliyoko moyoni.
Kwa jinsi ninavyolizungumzia tatizo, tukio la leo nimekuja kulipata baada ya kuja msikitini, ila kwa kweli nastaajabisha kwa sababu haiwezekani matukio zaidi ya matano manne katika eneo husika la pamoja. Mimi nachotaka kusema, kwa nini wanahusika na kupeleleza jambo kama hili wasitoe tatizo, yani kwa wasitoe nani majibu? Kesi tunaambia bwana swali nafanya uchunguzi, majibu hatupati. Tukio la kwanza lilifanyika 2014. Tukaambiwa tutapewa nani majibu, tatizo ni nini, kimya.
Likaja likajirudia tena, tukaambiwa hivyo hivyo. Afe kwa nini? Sawa, ajali za moto zipo majumbani, misikitini, viwandani, lakini haliwezi kujirudia mara kwa mara kama hivyo. Kama tatizo la umeme tuambie bwana, tatizo la umeme tulifanyie kazi. Kama kuna mtu anachoma anani achukue hatua za kisheria.
Hili swala limekaa gumu sana kulielezea. Nadhani pengine kuna hitilafu za kiufundi ambao vitu ambao havijarekebishwa vizuri, kwa sababu sio kitu cha kawaida kitu moto kutokea kwa mara nne au mara tatu kwa kipindi kifupi, sio kitu cha kawaida.